Yoshua akamuuliza Akani, mwanangu, umetenda dhambi gani? Tusije angamizwa na Mungu, tusije angamizwa na Mungu. Akani naye akajibu, ni kweli, nilijawa na tamaa moyoni, nikabeba vazi moja azuri, fedha nazo shekeli 200 na kipande kimoja cha dhahabu ardhini nimeficha hemani, ninaomba Mungu anisamehe, ninaomba Mungu anisamehe. Yoshua akamuuliza Akani, mwanangu, umetenda dhambi gani? Tusije angamizwa na Mungu, tusije angamizwa na Mungu. Akani naye akajibu, ni kweli, nilijawa na tamaa moyoni, nikabeba vazi moja azuri, fedha nazo shekeli 200 na kipande kimoja cha dhahabu ardhini nimeficha hemani, ninaomba Mungu anisamehe, ninaomba Mungu anisamehe. Mungu atakuangamiza wewe na mali zako zote, wewe na mali zako zote. Mungu atakuangamiza wewe na mali zako zote, wewe na mali zako zote. Na wewe ndugu, jiulize moyoni, mpendwa, umetenda dhambi gani? Usije angamizwa na Mungu, usije angamizwa na Mungu. Pengine umekwisha kata tamaa, Mungu kwako umwona si chochote, zaka na sadaka kwa Mungu hutoi, wahitaji uwape msaada, nyumba na gari umbo na vya thamani, fedha zako unazisujudia. Mwombe Mungu, yeye anasamehe. Mwombe Mungu, yeye anasamehe. Na wewe ndugu, jiulize moyoni, mpendwa, umetenda dhambi gani? Usije angamizwa na Mungu, usije angamizwa na Mungu. Pengine umekwisha kata tamaa, Mungu kwako umwona si chochote, zaka na sadaka kwa Mungu hutoi, wahitaji uwapi msaada, nyumba na gari umbo na vya thamani, fedha zako unazisujudia. Mwombe Mungu, yeye ana